Hatuwezi kufumbia macho mambo ambayo yanasababisha watoto waende mtaani. Kwa mfano, kuna ubakaji kwenye familia zetu upo, au kuna mambo ya ukatili yanayofanywa kwa watoto kwenye familia zetu.
Ubakaji.
Haya mambo sio ya kufumbia macho na wanajamii na ndugu, kwa sababu kila siku na wewe unasikia mtoto huwa anapata shida hapo. Kwa nini unafumbia macho? Wasaidie, kwa sababu kuna mtu mwingine anafikiri kwamba kila kosa mtoto lazima achapwe fimbo. Yaani fimbo ni jawabu au ni tiba ya kila kosa analofanya mtoto.
Jawabu ya mambo yote.
Kwa hiyo ni yani watu wamefikiria kwamba fimbo ni jawabu la mambo yote ya kumrekebisha mtoto.
Fimbo ni jawabu la mambo yote.
Kumbe fimbo hizi hizi zingine zimesababisha watoto wakimbie kwenda.
Mtaani.
Yaani kuna fimbo unamchapa mtoto kumuonya, lakini kuna fimbo za ugomvi kati ya mtoto na mzazi. Yaani mzazi anampiga mtoto akiwa anamaanisha anagombana na mtoto, maana anapiga mateke, fimbo, yani kila kitu. Maana yake sasa huyo haonyi, maana yake anafanya ukatili.